Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na mlolongo wa darsa letu masala yanayohusu saumu, na leo tuko katika saumu yenyewe ambayo ina sharti zake, ina nguzo zake, lakini leo tutaongelea nguzo za saumu. Na tunafahamu kwamba amali ili kubalike mbele ya Allah lazima vipatikane vitu viwili. Kitu cha kwanza, usahihi wa amali kama alivyofundisha, kama ilivyofundishwa ama kama ilivyoletwa. Na cha pili, ikhlasi katika ile amali. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ikhlasi katika hizi amali tunazozifanya, kwamba saumu tumeshafahamu imeshafaradhishwa kwa Waislamu, lakini hiyo saumu tutafungaje? Wanachuoni wametuambia kwamba saumu ina nguzo mbili, na maneno yao tunafahamu wanafanya istinbat katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanasema lisiyami ruknani, saumu ina nguzo mbili. Ya kwanza, al-imsaku anil muftirat, ni kujizuia yule mwenye kufunga na vitu vyote vyenye kufunguza saumu. Jambo la kwanza ni, ama nguzo ya kwanza ni kujizuia yule mwenye kufunga na vitu vyote vyenye kufunguza saumu, min tulu'il fajr ila ghurubi shams, kuchomoza alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Anajizuia na nini? Na vile vitu vyote vyenye kufunguza saumu. Na tulivyosema kwamba hiyo nguzo imepatikana wapi? Ni ile aya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika mwezi wa Ramadhani, wakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum, mpaka ibainike kwenu nyinyi, ule ubainike kwenu nyinyi muda wa usiku, mpaka ubainike kwenu nyinyi muda wa alfajiri, na mjizuie mpaka utakapoingia muda wa usiku. Hii ni aya Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwamba sasa wanachuoni wakasema kwamba nguzo miongoni mwa nguzo za saumu ni kujizuia kuanzia muda wa alfajiri mpaka kuingia magharibi. Kwa maana sasa hapa lazima yule mwenye kufunga ajizuie. Hii tunasema ni nguzo ya kwanza. Ama nguzo ya pili ni ile an-niyya. Lazima yule mwenye kufunga alete nia ya kufunga kwa kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, innamal a'malu binniyati, hakika amali ama kuswihi kwa amali ni kwa nia. Na hadithi ya Hafsa pale aliposema, man lam yajma' as-siyam qabla al-fajr fala siyam lahu, anasema yeyote yule atakayekusanya saumu kabla ya alfajiri basi hana saumu. Akakusanya vipi? Yani akawa amefunga pasina kuleta nia. Na kwa sababu gani? Lianna sauma, hakika saumu ibada, ni ibada ambayo iliyojitegemea. Ni kama vile swala, mtu anaposwali wanasema swala hufunguliwa kwa takbiratul ihrami na humaliziwa kwa salamu. Atakapotaka kuswali rakaa nyingine lazima asimame atie nia. Kwa sababu gani anatia nia?
Kwa sababu ile ibada tayari imeshamalizika. Pia vile vile katika masala ya saumu, mtu anapomaliza kufunga siku ya kwanza, anapotaka kufunga saumu nyingine ama saumu siku ya pili, basi lazima alete nia. Kwa sababu gani? Ni ibada nyingine yenye kujitegemea. Na ndio maana hadithi iliyopo katika hii hadithi inatufundisha kwamba yule mwenye kufunga lazima alete nia ya kufunga. Na watasihu, na inasihi nia fi ayi juz'i min al-layli, sehemu chochote katika usiku, kwamba ile nia inaanza kuletwa muda gani. Je, mtu anaweza kuleta nia anafunga kesho alete nia mchana? Hapana, nia huletwa kuanzia usiku, lakini sehemu yoyote katika usiku kabla haijaingia alfajiri, kwa maana huu ndio muda wa kuleta nia. Tumefahamu kwamba nguzo ya pili ni nia, lakini pia na hiyo nia huletwa muda gani? Ni pale utakapoingia usiku kabla ya kuingia alfajiri, kisehemu chochote atakapopata mtu muda, kuanzia muda huo anaweza akaleta nia, anaweza akaleta nia ili aweze kufunga saumu ya kesho. Insha Allah, katika darasa la leo tunaishia hapa kwamba tumeshafahamu saumu ina nguzo mbili, lakini darasa linalokuja insha Allah biidhnillah, Allah akituafikia, tutakuja kupambanua jinsi gani ya kujizuia na ni mambo gani anayetakikana ikitokea katika saumu. Je, saumu itachukulika vipi? Insha Allah darasa linalokuja tutaelezea kwa upana. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.